Kwa majina naitwa Aisha Saleh Madoga, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa huu wa Dodoma. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote, viongozi wenzangu wa Chadema, wa Tanzania, wengine ambao wanapenda haki, lakini kipekee kabisa niwashukuru mawakili kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia siku ile ya tukio tarehe 27, lakini mpaka leo, maana ni takriban wiki mbili sasa, nimekuwa nikitafutwa na polisi na bahati mbaya nilikuwa kwenye majukumu mengine, kwa hiyo sikuweza kufika kwa haraka kwa siku zile za mwanzo. Lakini pia niwashukuru majirani zangu kipekee kabisa, kwa sababu kama nilivyoandika kwenye mtandao wangu wa X, yani Twitter, askari polisi wenye nguo za kiraia walikuja nyumbani kwetu usiku wa saa 2 siku ya tarehe 27, na ilizua taharuki kwa sababu majirani zangu wengine walikuwa wanaona tukio lile kwenye kamera na wengine ilibidi watoke waje washuhudie ni nini kinatokea. Lakini kwa bahati mbaya waliingia hadi kwenye ndani ya uzio wetu, yani waliingia na geti letu nyumbani kwetu kuwa wananitafuta. Lakini nitoe masikitiko yangu ya dhati kabisa kwa jeshi la polisi, na nimeweza kuwaambia kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Dodoma, kwa maana hiyo na address, lakini wangeweza pia kunipata kupitia njia mbalimbali za mawasiliano kuliko kuja nyumbani kwetu, na baadaye walikamata hadi jirani yangu kwa sababu walikuwa wanataka akawaoneshe nilipo. Lakini siku ile ya uchaguzi mimi nimekuwa nikiendelea na majukumu yangu mpaka ujumuishaji wa kura unaendelea. Kwa hiyo nilikuwepo mtaani, sio kwamba nilikuwa nimekimbia wala sikuwa na taarifa yoyote ya mimi kutafutwa. Lakini kingine nimetoka kusema pia sikuwa mtuhumiwa, kwa sababu nilimsikia pia mkurugenzi wa jiji akizungumza kwamba nilienda kwa nia mbaya kituoni, kitu ambacho hawajui au wameshindwa kufind out. Mtu kama mkurugenzi najua ana taarifa nyingi za mawakala. Mimi tarehe 26 niliapa kama wakala wa kusimamia uchaguzi kituo kile cha nyumbani kwetu, mtaa wa Mlima, kituo cha Magorofani NHC. Kwa hiyo nilikuwa natekeleza majukumu yangu, na ndio hasa kimenifanya nishindwe kuandika maelezo au nitumie haki yangu ya kisheria kuto kuandika maelezo na nitake wanipeleke mahakamani ili nikatoe basi maelezo yangu na kile kilichotokea pale mbele ya mahakama. Kwa hiyo nitoe tu shukrani zangu za dhati na niseme nimepitia comments nyingi za Watanzania kwenye social media mbalimbali zilizokuwa zimeposti lile tukio. Nimetiwa moyo kwa sababu naamini watu wengi wako upande wa haki, ukiachilia watu wachache na vyama vingine ambavyo especially chama tawala ambacho kilikuja kikatoa allegations na maneno ambayo kimsingi sio ya kweli. Kwa hiyo nawashukuru watu wote wanaoendelea kupigania haki na nawashukuru watu wote wanaoendelea kutuunga mkono, mimi viongozi wenzangu, lakini na chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Asanteni sana kipekee kabisa waandishi wa habari kwa kuwa bega kwa bega. Leo mmenisubiri kuanzia muda nimefika hapa kuripoti majira ya saa 4 mpaka sasa hivi inaelekea saa 9. Kwa hiyo mmeshinda siku yenu nzima kukaa kusubiri ili tu mtoe mchango wenu, lakini pia muoneshe ushirikiano wenu na sisi. Kwa hiyo nawashukuru sana na tutaendelea kujuzana, tutaendelea kushirikiana kwa hatua za uko mbeleni kwa maana ya kuripoti, na kama itafika kwenda mahakamani basi nitaendelea kuwajuza. Asanteni sana.